MGN, chaneli yako iliyo bora zaidi. Pamoja tunaweza.
Benito Amilcare Andrea Mussolini alizaliwa tarehe 29 Julai mwaka 1883 na kufariki tarehe 28 Aprili mwaka 1945. Alitawala Italia kidikteta kati ya miaka 1922 na mpaka 1943. Alisoma ualimu lakini alijiunga na siasa na kuwa mwanachama wa chama cha kijamaa cha kisoshalisti cha nchini Italia. Akawa mhariri mkuu wa gazeti la chama. Wakati wa vita kuu ya kwanza ya dunia alidai ya kwamba Italia ijiunge na vita dhidi ya Ujerumani. Akafukuzwa katika chama kilichopinga vita. Mussolini akawa mwanajeshi. Baada ya vita akatunga itikadi yake ya ufashisti, akaunda harakati yake ya Fasci di Combattimento, maungano ya mapambano. Wafuasi wake mara nyingi waliwahi kuwa wanajeshi wasioridhika na matokeo ya vita na siasa ya nchi. Mussolini aliwavesha sare nyeusi na kuwapanga katika vikosi kwa utaratibu wa kijeshi. Idadi yao iliendelea kukua haraka hadi kufikia 200,000. Mwaka 1922 mashati meusi waliwashambulia wakomunisti na wasoshalisti na kuvunja migomo ya wafanyakazi wakipokea pesa kutoka kwa wenye viwanda au mashamba makubwa. Kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 1921 wafashisti walipata wabunge 34. Mussolini alibadilisha Fasci kuwa chama cha kifashisti cha kitaifa PNF. Wakati huo huo, mashati meusi waliendelea kupigana na wafanyakazi wa soshalisti kwenye barabara za Italia. Hali ya vurugu ilisababisha kuanguka au kujiuzuru kwa serikali kadhaa. Mfalme Vittorio Emanueli wa tatu aliogopa vita vya wenyewe kwa wenyewe, akampatia Mussolini wito wa kuanzisha serikali mpya. Hivyo tarehe 31 Oktoba mwaka 1922 Mussolini alikuwa waziri mkuu wa Italia na kiongozi wa serikali. Tangu mwaka 1924 aliamrisha utawala wake kwa sheria maalum. Alibadilisha utaratibu wa uchaguzi, akajipatia wabunge wengi. Sheria zilizofuata zilipiga marufuku vyama vya upinzani. Waandishi wa habari wote walipaswa kuwa wanachama wa chama cha kifashisti. Kufikia mwaka 1928 udikteta wa chama kimoja ulikuwa umesimama imara. Dikteta wa Ujerumani Adolf Hitler alikuwa amevutiwa na siasa ya Mussolini, akamwiga katika mengi, lakini Mussolini hakumpenda Hitler, hasa itikadi yake ya kimbali. Alikuwa na wasiwasi kuhusu mipango ya Hitler dhidi ya Austria. Mwaka 1934 alituma wanajeshi mpakani mwa Austria akiogopa uvamizi wa Wajerumani katika nchi ya jirani. Katika siasa ya nje, Mussolini alikuwa na ndoto ya kujenga upya dola la Roma la kale. Mwaka 1935 alishambulia Ethiopia, akataka kujipatia koloni jipya na pia kulipiza kisasi cha ushindi wa Ethiopia dhidi ya Italia katika mapigano ya Adowa ya mwaka 1896. Italia ilifukuzwa katika shirikisho la madola, lakini alifaulu kuitawala Ethiopia yote kwa kutumia hata silaha za kikemikali. Kati ya vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Hispania tangu mwaka 1936, Mussolini alichukua upande wa Jenerali Francisco Franco kufukuzwa katika shirikisho la madola, na msaada wa Franco ulisababisha hali ya kuwa karibu zaidi na Hitler. Tarehe 25 Oktoba mwaka 1936, Mussolini na Hitler walitia sahihi mkataba wa ushirikiano kati ya Italia na Ujerumani. Aprili 1939, Kabla ya mwanzo wa vita kuu, Italia waliivamia Albania. Jeshi la Italia lilipata matatizo makubwa kuishinda nchi hii ndogo. Hivyo Mussolini alipomwona Hitler kuishambulia Poland tarehe 1 Septemba mwaka 1939, mwanzoni alitulia, alikaa kimya. Pia Hitler alipovamia Ufaransa mwishoni tu, siku chache kabla ya ushindi wa Ujerumani kukamilika, Mussolini aliamua kuingilia katika vita, akatetea sehemu ndogo ya Ufaransa Kusini. Tarehe 28 Oktoba mwaka 1940, Mussolini aliamrisha jeshi lake kuishambulia Ugiriki, lakini Wagiriki walijitetea kwa nguvu. Waingereza nao wakawasaidia. Jeshi la Wagiriki liliingia katika Albania. Hitler alipaswa kuingilia kati na kutuma wanajeshi wa Ujerumani Ugiriki waliofaulu kuwashinda Wagiriki na Waingereza nchini humo. Mussolini alikuwa na matumaini ya kwamba ingekuwa rahisi kuvamia na kuteka makoloni ya Uingereza katika Afrika. Alipanga kuwashambulia Waingereza kutoka makoloni ya Italia, ya Libya, Ethiopia na Somalia, akilenga Misri na Somalia ya Kiingereza na Kenya, lakini mipango hii pia ilishindikana. Wakati huo huo, Uingereza ilizamisha manowari nyingi za Italia. Mwaka 1943 Waingereza na Wamarekani waliowahi kuiteka Afrika Kaskazini walivamia Italia ya Kusini. Mussolini aliangushwa na halmashauri ya chama chake pamoja na mfalme, akatupwa katika jela. Wajerumani walimwokoa gerezani, lakini hakuweza kutawala Italia tena. Alikuwa na eneo dogo katika Italia ya Kaskazini. Katika siku za mwisho wa vita kuu, Mussolini alijaribu kujiokoa mbele ya jeshi la Wamarekani waliokaribia kwa kukimbilia Uswizi. Tarehe 27 Aprili mwaka 1945, Mussolini pamoja na wasaidizi wake na mpenzi wake Clara Petacci walikamatwa na wanamgambo wa Italia wa komunisti waliomua siku iliyofuata tarehe 28 Aprili. Huo ndo ulikuwa mwisho wa Benito Amilcare Andrea Mussolini. Kwa makala nyingine zaidi na zaidi, usikose kusubscribe chaneli hii, pia kulike na kucomment.